Tunaenda Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, sasa aulize swali lake.
Asante sana mwenyekiti. Sasa naomba swali namba 165 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, Naibu Waziri, Wizara ya Mipango na Uwekezaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanda cha Tanganyika Packers Limited Mbeya Plant kilikabidhiwa kwa Export Processing Zone Authority. Hata hivyo, mitambo ya kiwanda hiki licha ya kwamba haijawahi kutumika toka mwaka 1978 tayari imekwisha pitwa na wakati, yani obsolete technology. Katika juhudi za mamlaka kupata mwekezaji katika awamu ya kwanza, kiwanda hiki kilikuwa ni miongoni mwa viwanda vilivyotangazwa mwaka 2023 ili kupata wawekezaji. Hata hivyo, hakuna mwekezaji aliyejitokeza na mpango uliopo kwa sasa ni kuwapa wawekezaji mbadala kwa njia ya kubaini bila kutangaza, yani investor targeting, na kufanya mazungumzo yenye lengo la kuvutia uwekezaji katika sekta hiyo ya uzalishaji wa nyama au sekta nyingine itakayovutia wawekezaji katika eneo kilipo kiwanda hicho kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha kwa upande wa shamba la TPL Nsalala, Ofisi ya Msajili wa Hazina imekamilisha kuandaa mpango kabambe, yani master plan, kwa lengo hilo ili kuongeza au kuwapa nafasi wawekezaji wengi. Kazi hiyo imefanywa na Chuo cha Ardhi Morogoro na sasa mpango huo upo kwenye hatua ya kusajiliwa na mpimaji mkuu wa serikali, yani Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Oran Njeza.
Asante sana mwenyekiti. Nashukuru vile vile kwa majibu ya serikali. Na kutokana na uzalishaji mkubwa wa mazao ya kilimo pamoja na madini, kuna mahitaji makubwa ya kuongeza thamani ya hayo mazao ya kilimo pamoja na madini. Je, serikali imejipanga vipi kuhakikisha kuwa eneo hili linakuwa mahususi na sekta binafsi inapewa nafasi ya kuwekeza kwenye viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo yakiwemo vile vile na madini, ambayo kuna madini maalum sasa hivi ambayo yanazalishwa katika eneo hilo? Na swali la pili, kwa sababu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiliomba eneo kwa ajili ya kujenga ndaki ya afya, je, ni lini ujenzi wa ndaki ya afya itaanza ujenzi katika eneo hilo la Tanganyika Packers Nsalala Mbalizi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba niulize maswali mawili, nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Oran Njeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyojibu katika swali la msingi kwamba tayari sasa eneo hili limechukuliwa na EPZA kwa maana ya kuliendeleza hili eneo, na sasa hivi kuna mkakati kabambe ambao tumekwisha kuandaa master plan ya kukaribisha wawekezaji mbalimbali ambao watakuja kuwekeza katika maeneo hayo anayozungumza Mheshimiwa Mbunge, maeneo ya mazao pamoja na value addition kwenye madini yanayozalishwa katika maeneo hayo. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la chuo kikuu kuomba eneo hili nadhani na yenyewe liko katika utaratibu ule ule ambao nimeuzungumza awali, na mkakati utakapokamilika basi ujenzi huu utaendelea.